Ndugu zangu wapenzi watizamaji na wasikilizaji vile vile, ningeomba kwa pamoja wale fans wetu mtuazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile, kutokamana na maneno kadhaa ambayo leo nitayaeleza. Miongoni mwa maneno nitakayoyaeleza, mbele yangu na Al-Akh Abbas Al-Fadhil Abbas Kuliani, mtu wa harakati, mtu wa juhudi, na sikumbuke katika harakati na juhudi nilimtangulia au alinitangulia. Lakini kushotoni kwangu pia na Al-Akh Sheikh Abdul Aziz, naye ni Al-Mujahid Al-Kabir. Lakini sambamba na hilo, katika nitakayozungumza nitawapa fadhila na fursa hii wanutqi walau kalima, wazungumze japo neno. Atatupa fikra kidogo Abdul Aziz na Abbas. Abbas atatupa fikra mbili kwa muda mchache tu. Alitusimulia safari yake ya kwenda hija kwa baiskeli. Watu wengi sana walimwombea dua katika makta hiyo iliyosambaa, lakini watu wengine kwa sababu watu walimpinga mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wengine walipinga na kuona mashaka na kuona kwamba haviwezekani, kwa sababu kuna baadhi ya mambo kharikatul lilada, yanavunja zile kawaida za akili zetu. Kwa hiyo mtu anayekataa pia tunamdhania vizuri, dhannul mu'minina khaira, kwa sababu hata watu safari ya Isra na Mi'raj, Waislamu wengi walirudi nyuma wakaona labda mtume kaongea kwa bahati mbaya, sawa clear kama haikubaliki. Sasa leo sisi tunaambiwa nahnu almuslimun lan nadkhula fi mas'alatin illa bidalil wala nakhruja minha illa bidalail. Haturuhusiwi kuyazungumzia mambo mpaka tuwe na ushahidi, lakini pia huruhusiwi kukataa jambo, pia uwe na dalili inayokuruhusu kukataa jambo hilo. Kwa hiyo leo atatuthibitishia, itapendeza sana. Leo namwomba Mungu niwe fundi wa kuongea kifupi tu ili msichoke, lakini video hii iwaelekee habaib au ahbab ad-da'wa, iwaelekee vipenzi wanaofanya harakati ya dini, iwaelekee kwanza waone juhudi hii ni juhudi ambayo huwezi kuingiza japo mguu wako, alokuingiza ni Allah, na hawafanyi watu kazi hii isipokuwa ni auliaullah, ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, ni vipenzi vya Allah. Siku miongoni mwa siku nilitembelewa na rafiki yangu wa siku nyingi ambaye ni Sati. Tukisema Sati ni mwenzetu. Abdulaziz anajua sana Urdu kuliko hata mie. Sati mwenzetu, sio? Plana Sati mwenzetu mzoefu wa siku nyingi. Buruzugu. Hizo ni lugha za Kihindi za Urdu. Za Kiarabu wasema kudama, wale walotangulia katika kazi. Alivyokuja, maanake ukionekana katika zile harakati huonekani, lazima ufanyiwe tahsir, ziarati. Ziara hiyo ilikuwa tunasema ziara ya kuvunja ya nyundo. Akaja kuniambia, la, siku hizi umekatika markazi kwa sababu ya dunia. Allah ataivuruga vuruga haraka sana hiyo dunia yako, kichwa chini miguu juu. La ilaha illallah. Atavuruga vuruga hiyo dunia yako. Allah amekupa ili ya kutizame. Ujumbe wake ulikuwa mzuri sana, na mimi nilimtafsiri Amekuja kunitakia kheri, amekuja kunikumbusha. Lakini pamoja na kunikumbusha, kuna dhana kwamba huyu amekatika. Sasa nataka kusema kitu kimoja muhimu sana. Juhudi hii Mtume sallallahu alaihi wasallama aliambiwa hivi, qul i'malu, halafu fasayara Allah, tendeni kazi. Hii watu wa lugha wanasema ni sini tamfis liufidu takrib, wala sio sini taswifu liufidu tabiid. Mkifanya kazi vizuri kwa ikhlas, fasayara Allah, fasayara Allahu a'malakum, Mwenyezi Mungu ataona kazi yenu mnaoitenda, lakini na mtume walil mu'minin, na waumini wataona. Yani waumini wakikuona umebaki ndani ya sunna hivi, waumini wakikuona unaenda jaula makami, jaula intiqal, hii ni ishara mtume kaona na Allah ameona. Yani ukifanya jambo likianza kukubalika, ukitunga kitabu fadhail sadakati, watu wakakiona mpaka wanakitumia, ujue mtume naye kaona na Allah ameona. Kwa hiyo kwa njia fupi kuona kwamba Allah amekubali amali zetu, mara nyingine ni kuonekana na watu. Sawa eh? Sawa, mara nyingine watu hukumia kutokamana na zile ndimi zao. Wakisema huyu mtu wa peponi, basi mara kweli anakuwa mtu wa peponi. Sasa pamoja na kuonekana katika hali ya harakati, kuna kabuli, kuna ile pia kukubalika. Akikukubali Allah wewe, hakuna atakayekuchomoa, na ni afadhali ya kukubali Allah lakini wasikukubali wenzio. Watu wakikukubali hukatiki katika kheri, lakini Allah hajakukubali, haina shaka yote, hata wanafiki walikuwaga hivyo hivyo. Nitoe historia fupi. Zamani baada ya kutoka Tanga kuja hapa Dar es Salaam, alhamdulillah nilikuwa nishanukia nukia kupata maarifa. Maarifa ya dini mimi niliyapata kabla ya kuingia katika kazi ya da'wa. Alafu bahati nzuri nilipata suhuba ya mapoti mengi, minhaji nyingi. Kwa sababu nilikotoka ukoo wetu wengi ni Ansari Sunnati Muhammadiyya, ni Ansari Sunna el Muhammadiyya. Hawa nilipata suhuba nao, lakini pia nilishawahi kupata mwalimu nikakaa hasa kwake wa Ansari Sunna. Kwa hiyo hata ule ushabiki shabiki wa sunna sikupata tu, lakini minhaji zao nilipata tashbihi nazo, japo si kwa muda mrefu sana. Lakini pia si hivi, nikapata suhuba pia ya hizi kazi za uhadhiri, hii mihadhara ya Bible hii msikitini kwetu sisi walikuwa kija sana, na ndo kambi yao kubwa na vifaa vyao wanaweka hapo, ilikuwa ni Kota Mchikichini. Lakini miongoni mwa mwanaharakati mkubwa Ustadhi Shafi Shomari, Ustadhi Shafi Shomari yeye alikuwa ni mtu wa harakati hizo, ila nshawe kuhudhuria halqa ya taalimu kusoma naye kwa shekhe mmoja. Kwa hiyo huyu Ustadhi Shafi kumjua ni muhadhiri, sehemu ya mwanzo ni baada ya mimi na yeye kukutana darasani tukiwa twasoma kitabu kinaitwa Bulughul Marami pale, pamoja na masomo mengine ya lugha. Kwa hiyo tulishawahi twali pamoja pia. Ustadhi Shafi ni mzuri naye, soma Ihya kule, mashallah, najua vizuri. Kwa hiyo kipindi kile wanaitwa Muridi, kitu kama hicho, shasahau kile kikundi. Pia nilishawahi kufunga funga zile spika zao. Si haina haja ya kuwataja, lakini pia nilishawahi kupata suhuba hiyo. Lakini mwisho wa siku ukiacha vikundi vingi dhikri, nilishawahi kulinganiwa mimi na kundi ya da'wa na tablighi. Kipindi hicho mimi nikiwa naishi Ilala kule Kota, walinilingania, sijawa mwepesi. Unajua mtu ambaye amesoma soma kidogo anakuwa ana tabu, si ndio hivyo eh? Japo maarifa yenyewe madogo, lakini hasa Kwa sababu pengine anayekulingania unaona kama wewe uko juu juu zaidi yake. Kwa hiyo inakupa kiburi kwamba ataniambia nini. Kumbe hata mtu ambaye hakusoma anaweza akawa amepata ilmu kwa nuru ya Allah. Inaitwa ilmu mauhubun yuhba min Allah, elimu za kupewa tu, ufahamu. Lakini ninayesoma naye alikuwa akifanya harakati ya dawa, akanaambia, shekhe, kazi ya tablighi ni utii. Mimi mwenzio nimetoka zaidi ya mara moja, hata siku 40 nimeenda. We nenda tu, niamini mimi mwenzio wa darasani, nenda utapata faida. Nilitoka siku tatu za mwanzo nikakutana na amiri wetu, alikuwa mzee Ahmad Mkonde. Kwa kweli nilipata malezi ya hali ya juu, nilipata imani ya hali ya juu. Sasa baadaye nikawa naenda tena, naenda tena. Lakini kati ya safari zile za kidawa zikanilea, nikakutana na maamiri wengi, nikafanya jazba. Kipindi hicho Kiwalani sio Kiwalani ya leo. Mzee na rais wetu Magufuli kwa mazuri aliyoyafanya kuitengeza Kiwalani leo, kutiwa lami, waona kuna maghorofa, kuishi mpaka Waarabu na Wahindi. Sio Kiwalani ya leo. Kiwalani ya kipindi hicho ukitoa mguu hapa maji, yani muda wote kuna maji, hata kipindi ambacho si cha mvua. Na mimi nilikuwa alakhe naishi Ilala Kota, nyumba za serikali. Alafu aliokuwa akilea japo hakuwa Muislamu, maisha yake yalikuwa mazuri. Nilikuwa nikisimamia kosta 2 na haisi 6. Yani ninazungumzia miaka 15 iliyopita. Kuna neema kama hiyo? Mtoto wa Ilala, afu nikiwa mdogo mdogo nikawa mambo ya magari mapema na ilikuwa ndo my hobby. Ilikuwa ninamzuka sana na magari, napenda sana. Kwa hiyo nikawa fundi mzuri, napenda mambo mazuri. Lakini nilivyoona ile juhudi mubaraka ilivyonikolea, mimi nikaamua hata kutoroka kule nyumbani, niache mambo yangu, nikapange wapi kule markazi. Na saibu yangu kipindi hicho ipo kwa juhudi, anaitwa Saidi Ali, rafiki yangu sana mpenzi. Akanambia, shekhe, njoo markazi, ndo janna hiyo. Umeona? Hapo wakati huo tuna nyumba nzima, lakini nikaacha starehe zote zile, nikaenda kupanga one room sehemu inaitwa Daima Soko, mazingira ya udhalili. Yule brother akanaambia, kwa vile Mungu alivyotujalia sisi hatujai kuanza maisha ya kupanga. Wewe utaweza kupanga? Utaweza wewe? Unaweza kupanga wewe? Na ukiondoka hatukusaidii, shauri zako utajua mwenyewe. Alikuwa akinitakia kheri na akaamini mambo ya dini kama yamenichanganya. Nakumbuka hata kama sikosei, mamangu alikuwa akitoa machozi kwamba siku hizi kazi hataki tena, vaa viguo vifupi tu na aenda ishi huko markazi. Lakini ile ladha ya imani sikuona. Asema dhaka halawata imani. Nikaenda, nilipofika kule markazi nikakaa, nikawa nakuja kuja, nilipata tabu sana in short. Yani nilipata tabu kwa siku, mimi nilikuwa na miliki 500 na nilikuwa kila baada ya siku mbili nakula mara moja. Lakini sikuona ile dhiki kwa ile ladha ya imani. Na ilikuwa nikisali sala yangu moja pale markazi, wallahi nilikuwa nahisi nasali msikiti mtukufu wa Maka. Ile shakhsia nilipumbazwa na ile mazingira. Kwa hiyo kwanza kilichonitoa huku Ilala ni ladha ya imani. Na kuna zamani ili jambo limevunjwa katika taratibu ya kazi, ilikuwa ukitoka siku tatu masaa 72 kuna atadhhiya, siku za muhanga. Zile siku za muhanga mimi ilikuwa hazikatiki kwangu. Kitoka siku tatu lazima niunganishe mpaka 12 mimi ndo narudi. Jazba ikazidi, imani ikaongezeka, Allah akanionyesha mpaka natangulia tangulia mbele katika mambo ya kheri. Lakini faida niliyoipata, moyo wangu ulikuwa hai sana, muoga sana kutenda maasi mpaka leo. Lakini tokea siku hiyo na gham na hamu na sunna na nazipenda hatari, yani mpaka leo. Yani mimi kama leo ni Ijumaa, yani nimevaa hii kanzu, yani naona kama dunia nzima ndo nimevaa peke yangu, ile ladha ninayoihisi. Lakini miongoni mwa Mwenyezi Mungu kumpenda mja wake ni kumpa ladha za amali. Mi hata leo ni haya mambo tu ya kurekodi. Nilipanga leo nifanye idadi kubwa ya kumsalia Mtume, Na ndio maana nikachenji hutuba yangu nikasema nikifika pale kwa hutuba nimzungumze Mtume, mimi mwenyewe nitapata yakini, afu nikija nipige salatu ala nabii kama 10,000. Leo ndio ilikuwa nia yangu. Na ndio maana kwa hutuba nikasisitiza, jamani, tumswalieni Mtume, tumswalieni Mtume. Ilikuwa ni amali leo niliipanga. Kwa hiyo faida niloipata mimi ni kukimbilia katika amali njema hizi. Nikajikuta nimehifadhika. Nilikutana na rafiki yangu mmoja, huyu bwana japo hivi sasa si rafiki tena, kibinadamu tulipishana, udhaifu wangu alinikosea. Lakini huyu alikuwa mwana harakati, lakini kupitia hizi harakati mpaka aliingia gerezani kwa ile jazba, naye akaona sawa tu. Maana walipita katika ardhi ya jeshi, no entry, washaambiwa hamna njia. Wanageukiana wanasema, ardhi ya nani? Ya Allah. Mbingu ya nani? Ya Allah. Na sisi askari wa nani? Wa Allah. La ilaha illa Allah. Tunapita. Wakapita wazee. Wakakutana na wazee wa kazi wanajeshi. Mbona mmepita? Wakaanza, mbingu ya nani? Ya Allah. Ardhi ya nani? Ya Allah. Na sisi askari wa nani? Wa Allah. Na yule mjeshi akamalizia, na jela ya nani? Wasema ya Allah, twendeni gerezani kwa Allah. Walitoka miezi 4 wakamaliza 4 months ndani ya gereza. Kwa hiyo alikuwa mujahid. Lakini mawimbi haya ya as-salafi yalimchota. Yalivyomchota ni kheri zote, wala hatuzungumzi kwamba kwa nini achotwe na hao, lakini tunasema taraka milla, akaacha hii taratibu yetu ya kidawa, akawa ni salafia. Na kwa sababu sisi tunaipenda juhudi hii tukahuzunika sana. Na si yeye tu, wengi vijana waliokuwa na istidaji kwa kule tunasema walikwenda na maji, lakini kwa watu ambao tumepata upeo tunasema yote kheri. Sasa nilikutana naye pamoja na usalafi wake, akanambia usifanye mchezo bwana, usifanye tablighi hatari kwa kujaza imani. Usifanye mchezo. Yaani ni salafu wa kufa mtu, lakini mpaka leo hasahau tarbia, malezi ya tablighi. Anasema Sumna Michael, chana na tablighi she. Yaani mimi unavyoona na usalafu wangu, yani mimi niko bora kumhofu Allah kuliko masalafu wenzangu, so nimetokea huko. Kwa hiyo watu wanakiri, na hata mimi nina mtu sitaki kumtaja jina, atasema kanlenga mimi, lakini ni ndugu yangu, pengine ni mzazi wangu, apinga sana harakati hizi za dawa za usimi na haji zake, anapinga, lakini kila akipata vijana watukutu anawapeleka siku tatu, wakishakolea ndo anawapeleka kama ni kwa uanswari wake. Umeona? Siku moja nikamvulia kofia nikamwambia, yake hizi si hazifai, ambia watu wakienda kule wanapoa ule ukorofi ukorofi, tunatia kwa suna. Umeona? Kwa hiyo hili jambo halina shaka ni zuri. Sasa ninachotaka kukisema, japo naongea sana mie, Mungu anijalie nisiongee sana. Ninachotaka kukisema nili maisha sasa ya kidunia. Akhera inahitaji na dunia inahitaji. Ukiwa darweshi sana pia unayumba, lakini ni kheri. Baadaye nilikuwa kweli darweshi sana kiasi ambacho ile dunia yangu nikaa naiathiri, lakini kwa ile dhana nzuri na Allah sikosi tonge, lakini naishi maisha ya baraka, masikilizano na mke wangu. Siku miongoni mwa siku, kuna bwana mmoja aliniona pahala nikifanya bayana mastura, akanipenda. Alivyonipenda akanipa chombo chake tufanye shughuli, vitu kama hivyo. Lakini unajua binadamu, nilipata usuli kule, kuna midhakara. Mimi nilipata bahati ya kupata midhakara mingi sana. Nishapata midhakara mingi hata kwa amiri wetu Abubakar Chwaya, nilisafiri naye nikaenda Kongo huko, na nilibahatika kukaa baadhi ya wazee, nimepata midhakara na suhuba yao nyingi. Miongoni mwa midhakara nilisikia mdhakara ukisema sisi tusikae karibu sana na wale wazee wetu, tutashindwa kustafidi katika maneno yao, kwa sababu nao ni wanadamu. Ukiona udhaifu wake, hata akiongea bayana masaa 5 utakuwa umuelewi. Mfano unamkuta haswali kwa jama, hata akikaa kwenye mimbari utakuwa wewe umuelewi. Tusikae karibu sana nao. Sisi tulikuwa tunaona kheri kwamba mimi nipo karibu na mzee fulani, nipo karibu. Asema a, wale watu wenye macho usikae karibu sana, kwa sababu sisi bado hatuna istidadi. Istidadi ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusikae karibu nao sana, tutashindwa kustafidi katika maneno yao. Lakini pia tusikae mbali sana nao, tutashindwa kusikia yale maneno yao. Umeelewa vizuri eh? Maneno mazuri sana haya. Lakini pia akasema ikiwezekana, kwa sababu istidadi yetu ndogo, sisi masati, sisi kwa sisi tusifanye miamala pamoja. Kwa sababu tukizinguana, tukipishana, tunaharibu kazi, hatuwezi kushirikiana. Inaingia chuki kwa sababu ya dunia baina yetu. Lakini istidadi zikiwa, basi tutaipuuza dunia. Sasa yule bwana tukafanya muamala naye. Sasa unajua kazi ya dawa ilivyo, hata ukisikiza bayana pale ghafla unajiona sahaba. Lakini ukitoka pia imani yetu ina tabia yazidu wa yanqusu, inashuka, unakuwa mtu wa ahwali. Sasa ule kule kundini tulikutana kuongea yale maneno mabayana, asema huyu ndo wa kumkamata. Tuliporudi mazingirani akajiweka sehemu ya ubosi. Sasa bosi naye na mambo yake, lakini akawa bosi kichefuchefu kuliko mabosi wengine, mpaka akanipeleka pahala ambapo sikupenda, lakini najua ni udhaifu wake. Mwisho kabisa, kutokamana na jambo hilo, sikilizeni harakati ya kazi inavyokwenda. Kupitia jambo hili mimi nikakaa na tandiboi wangu, nilikuwa na tandiboi wangu pembeni. Shekhe, tuwashie feni japo kidogo kidogo, si mbaya, haitoingia kwa vyombo vyenu. Japo number 1 au number 2. Sawa jamanini? Sasa katika jambo hili na hii ahwali ya Abdulaziz ni muhimu sana. Kwa sababu nataka habaib wenzangu wale wa kazi ya dawa waelewe mambo yakoje. Lazima kidogo niwaeleze mambo kama haya. Maana wengine wako fikra na washasema fikra zake shekhe yule dawa tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenye fikra zake makareti tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hana fikra. Fikra hana. Fikra hana. Haya, sasa sikiliza. Kupitia ahwali hii au kupitia picha ya namna hii, ikafikia hatua nikavuta mashafu. Nilivyovuta mashafu nikafungua suratu Yusuf, nikafungua kisa cha Nabii Allah Yusuf nikiwa na yule bwana pembeni. Nikaanza sasa kukitafsiri kile kisa. Tulikisoma kwa hisia kubwa na tuliona muujiza katika kile kisa. Tahamaka, nikajikuta nimeroa machozi na sisimkwa, na yule mwenzangu ndo hajiwezi. Yani tupo kijiweni tunasubiria abiria, maana tulikuwa tunaendesha roli. Alia kweli kweli na mimi nalia kweli kweli. Kilituchoma kile kisa. Yule bwana akanambia, Sheikh Othmani, tokea nizaliwe namna ulivyoelezea hii habari ya Nabii Yusufu sijawahi kusikia popote. Nikamwambia mimi mwenyewe zimeniliza hizi habari, unaonaje umma ukawa unapelekewa habari kama hizi? Nikamwambia sasa nisikilize, kuanzia leo tumeambiwa sana sisi kwenye targhib, kwa sababu bunduki ya kazi yetu sisi ni targhib, hamasa, hamasati, kwamba ukiacha lako kwa ajili ya Allah, Allah atakupa lako na ziada. Inna Allaha la yudhi'u amala amilin, Mungu hapotezi muhanga walofanya. Sasa kuanzia leo sisi tuna amali zetu, mtu itakiwa afanye amali tano yaumia. Miongoni mwa amali kuna jaula katika wiki, jaulatain, kuna jaula mbili. Ma min nabiyyin illa qad tajawwal, hakuna nabii yeyote ila alifanya hiyo jaulat, alitajawwal.